Chama kimekuwa kama kampuni ya mtu binafsi, anachojisikia anaamua na anafanya na anatekelezeka. Ni chama ambacho kimekuwa kwa muda wa miaka 4 hakina ushirikiano na FA zozote za wilaya. Kimekuwa ni chama kinachofanya vitu kwa kuumuka, kwa kufanywa na mtu anachokitaka yeye, akiamua yeye ndio kasema. Badala ya chama kuwa chama, imekuwa kampuni ya mtu binafsi. Kwa maana hiyo, mpira wa Dodoma hauwezi ukakua, ushirikiano kwa viongozi hauwezi ukatokea. Kumejaa ubinafsi, kumejaa fitina, kumejaa majungu. Kwa hiyo niombe kamati ya utendaji ya chama cha mpira mkoa kikae kiatazame haya. Huko nje kwa wadau, bahati nzuri sana mpira wa miguu ni mchezo unaochezwa nje. Huko nje kwa wadau ni malalamiko matupu, iwe Dodoma mjini, iwe Kongwa, iwe Mpwapwa, iwe Bahi, iwe Kondoa, iwe Chemba, iwe wapi, ni kama hatuna kitu kinachoongoza mpira. Na kumekuwa na kikundi kinachokwenda kukiongoza chama cha mpira. Sasa tukifikia hapo, ni bora sisi wengine kwa umri wetu kukaa kwenye kitu chenye makando kando mengi. Ni bora kusema jamani, nashukuru sana kwa hapa nilipokaa, endeleeni tuone mpira utakavyoendelea. Kwa sisi tunatoka, maana tunaamini mpira ni mahusiano, mpira ni udugu, mpira ni kutengeneza ajira. Lakini sasa hivi imekuwa mpira wa chama cha mpira cha Dodoma ni kutengeneza uadui kati ya mtu na mtu, kitu ambacho ni hofu kubwa. Ukikaa kwa wadau hofu, viongozi hao waliokaa humo hofu. Sasa huo sio mpira. Kwa hiyo mimi niombe, kama kweli tunataka kuongoza mpira, tukae chini na mtu akubali kujifunza, asijione yeye ana mapembe. Tukisema chama nimepokea amri kwa rais, nimepokea amri kwa rais, hii sio jeshi. Jeshi amri inatoka juu, chini unatekeleza. Hii ni majadiliano, ni organization binafsi. Yaani natakiwa kutoka chini twende juu kwenda kwenye piramidi, lakini hakuna kwenye dorefu. Na kumekuwa hakuna mshikamano na vyama vya mpira pamoja na taasisi zake. TAFCA ukiwaangalia hawana baba, sijui hawa wanawake chama chao hakina dada nani, hatuna muunganiko. Hivyo mimi niombe mwenyekiti, hivyo vitu vifanyike, ukizingatia uwezo wa kifedha wa vyama vya mpira vya wilayani ni hakuna, kwa sababu kuna shida kubwa sana kwenye vyama vya mpira vya wilaya kutokana na mapato, na vingi unatoa pesa mtu mpaka unachoka. Kwa mfano niseme mimi kwa muda wa miaka hii yote nimekuwa kiongozi miaka 12 sasa, nimeanza hata kugairi kutoa pesa. Hata watu wanajua kule wakija Bahi nilikuwa najitolea na kodi gari na waleta kwenye mashindano, natoa mipira. Sasa nimewakatalia, nimewaambia hapana, familia yangu inanisubiri, wajukuu zangu wananisubiri, pesa zangu sasa ni za familia yangu, sio za mpira tena. Ningeendelea kuwa na moyo huo kama ningekuwa napata support kutoka juu. Baada ya kuona hivyo nimekata tamaa, na kwa kweli nimekata tamaa kweli kweli. Asanteni sana.